Moja ya mafunzo muhimu sana ambayo huwa tunafanya hasa kwa viongozi wa taasisi na makampuni mbalimbali na mashirika mbalimbali ni kujua aina ya wafanyakazi walionayo kwa maana ya thamani yao wanapokuwa kazini. Usije ukadanganyika hata siku moja. Kila mfanyakazi aliyoko mahali fulani thamani yake inatofautiana na mfanyakazi mwingine. Na katika kuangalia hili kuna vitu ambavyo vinaangaliwa mara nyingi. Kwa hata wewe kama kuna ofisi ambayo unafanyia kazi, ujue kwamba hii ni njia ambayo bosi wako mara nyingi wanaitumia kukuangalia wewe uko katika kundi gani na kujua pia thamani yako ni ipi. Lakini wewe kama ni bosi, ni muhimu sana kutumia kanuni hii ambayo ilianzishwa na David Barker kwa ajili ya kujua categories au kujua aina makundi ya wafanyakazi walioko katika ofisi yako. Ni muhimu sana kuitumia hii ili kuweza kujua vizuri una watu wa namna gani, lakini kama umeajiriwa au unafanya kazi ya mtu mwingine, kujua kwamba wewe uko katika kundi la angapi au la aina gani katika haya manne ambayo tutazungumza. Makundi haya yanaangaliwa vitu viwili vikubwa. Kuna matrix yake inaangalia vitu viwili vikubwa. Cha kwanza tunaangalia contribution ya huyo mtu, kwamba huyo mtu contribution yake ni nini katika kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo tunaangalia ana mchango wa kiasi gani. Kama wewe umeajiriwa pale una ofisini kwako una mchango wa kiasi gani. Lakini cha pili tunaangalia cultural fitness, kwamba huyu mtu anaendana vipi na values za ile kampuni, anaendana vipi na vision ya ile kampuni, anaendana vipi na malengo ya ile kampuni. Kwa kutumia vigezo viwili tunaweza kupata aina nne za wafanyakazi katika ofisi yoyote ile. Aina ya kwanza ni ambao tunawaita stars. Stars ni watu ambao kwanza contribution yao katika taasisi ni kubwa sana. Ni watu ambao kikawaida mwajiri huwa hapendi kuwapoteza. Akisikia anataka kuondoka, moyo unamdunda kabisa, anatamani hao watu waendelee kuwepo katika taasisi yake, kwa sababu wana contribution kubwa sana, kwa sababu ya ujuzi wao, kwa sababu ya uzoefu wao, kwa sababu ya bidii yao. Lakini pia kwenye upande wa cultural fit, pia ni watu ambao wanaendana sana na kampuni, wanajua vision ya ile taasisi, wanajua kitu wanachotakiwa kufanya, values zao ziko vizuri, integrity yao iko vizuri. Ni watu ambao kwa kweli wako smart, tunasema kichwani, na wako smart pia moyoni, kwa maana ya competence, lakini pia kwa character. Hao ndio watu ambao tunawaita stars. Sasa watu wa namna hii mara nyingi ofisi huwa hazitaki kuwapoteza, na watu wa namna hii wanakuwa na very high negotiation power. Wanaweza wakajadiliana mshahara. Ndio unakuta mtu wa namna hii yupo ofisini, mshahara wake unatofautiana sana na watu wengine wa kawaida, kwa sababu ana power of negotiation, kwa sababu ya kitu ambacho anakileta katika ile kampuni. Kwa hiyo aina ya kwanza ya wafanyakazi ni stars, na kila kampuni, kila taasisi ina watu ambao wanaitwa stars. Wewe kama umeajiriwa, kazi yako kubwa ni kujua namna gani unaweza ukawa ni stars. Lakini ya pili tunawaita students. Wafanyakazi ambao tunawaita student au wanafunzi ungeita. Hawa kwanza ni kama mastaa vile, kama tulivyosema mastaa au wasanii unavyoita mastaa, wa star au michezo mpira, yani wale ambao wameng'ara sana. Hawa wa pili tunawaita student, wanafunzi. Hawa ni kwamba in terms of cultural fit, kwamba kuendana na vision ya kampuni, wanaijua vizuri vision ya kampuni, wanajua values, ni watu wazuri, hawana shida hawa, wana integrity nzuri, uadilifu wao ni mzuri, ni watu wenye heshima, ni watu ambao ukiwaangalia unasema hawa watu bana, ni watu ambao wana uadilifu mkubwa sana. Changamoto yao tu ni kwamba hao wenyewe contribution yao bado ni ndogo kwenye taasisi. Umeshakuwa na mtu ambaye yani ukimwangalia tabia zake ni nzuri, anawahi vizuri ofisini, haibi, anaongea vizuri na watu, ana heshima, ni mwaminifu, lakini contribution yake kwenye kampuni sio kubwa. Ni kwa sababu pengine ujuzi wake ni mdogo au ana experience ndogo. Sasa hawa wanatakiwa kuondoka hapa uweze waende wa move waende hapa juu. Na hapa wanaweza kutoka hapa kwenda hapa kwa njia mbili tu. Moja ni kufundishwa na hawa, kufanywa mentorship, internal mentorship na hawa, kuwafundisha kwamba unawezaje kuwa star kwa sababu wote ni wazoefu. Lakini pili, kuandalia hawa mafunzo kwa ajili ya kuwaboresha ili wa move waende hapa. Na ningependa kusema hapa kwamba kwa uzoefu inaonyesha kwamba hili kundi mara nyingi wanakuwa ni 2/3, ni 2 ya 3 ya wafanyakazi wote katika taasisi yote ile. Na hapa ndipo umuhimu wa mafunzo unapokuja. Waajiri wengi huwa wanatamani wawe na stars wengi katika maofisi yao, lakini hawataki kuinvest kwa hao watu, kwa sababu hao ndio wanakuwaga wengi katika taasisi yote. Wale watu ambao wakifanya kazi kidogo wanataka waelekezwe, wanataka wasaidiwe. Sasa ukiwa na hawa wengi pia ukishindwa kuwabadilisha kuja hapa, maana yake watashindwa kukubebea vision ya kampuni yako. Kwa hiyo unaweza ukawa na mtu wa namna hii, ni mtu mzuri, ni mtu ambaye hana shida, ni mtu mwadilifu, ni mtu ambaye ukimwangalia ameijua vision yako, anataka kuambatana na vision, lakini uwezo wake ni mdogo. Hii ni aina ya pili. Aina ya tatu tunawaita not yet gone. Not yet gone bana, hawa ni watu ambao kwanza contribution yao ni ndogo, ni ndogo sana, lakini pia in terms of cultural fit, values zao, vision pia ni ndogo sana. Not yet gone ni kama mtu anasema hivi, kwa nini hawajaondoka? Kuna wafanyakazi wa hivi kwenye kila ofisi, yani ambao bosi anasema hivi jamaa Natamani siku moja aache kazi, na anatafuta tu kama kisingizio cha kumkatisha kazi au cha kumuondosha ofisini, kwa sababu mchango wake ni mdogo, lakini pia vitu vingi ukimuuliza vya kampuni hajui, vision ya kampuni hajui, lakini pia ni troublesome. Ni watu ambao unakuta ana matatizo ya kivalue, kuchelewa wanachelewa, ana contribution pia ni tofauti na hawa. Yeye anachelewa lakini pia contribution yake hana. Ni watu ambao unakuta value ya kampuni pia haifuati vizuri. Ni watu wenye matatizo makubwa katika pande zote mbili. Kwa hiyo ni kama vile watu ambao wanachukua nafasi na wanatunzwa bila kutoa thamani. Ni kama vile ungesema ni ng'ombe ambao wanalishwa lakini hawazalishi maziwa. Kwa hiyo hawa ni mzigo kwa kampuni yote ile, na kuna watu ambao katika taasisi wanawekwaga kwenye kundi hili. Sasa kama ukijikuta uko kwenye kundi hili, maana yake wewe ni mtu ambaye huhitajiki katika ofisi, uwepo usiwepo hakuna tofauti yoyote. Na kundi la mwisho tunaliita land miners. Land miners zao ni kwamba ni watu ambao wana contribution kubwa sana kwenye kampuni kama stars, wana contribution kubwa sana. Shida yao tu ni kwamba kwenye cultural fit, au ni watu ambao wana cultural fit nzuri, kwamba ni watu ambao wako excellent, smart, yani ukiwaangalia kazi zao wako vizuri sana, wana akili, very intelligent, wana uzoefu pengine, wana skill, ila shida yao iko kwenye character. Yani ni kwamba ni wale watu ambao wanasema huyu jamaa bana anafanya kazi nzuri lakini ana katabia fulani hivi, ana katabia fulani kauongo, ana katabia fulani kawizi. Yaani ni watu ambao unaweka kama wanakuwa wako kwenye mstari kwamba natamani abaki kwa sababu ya ujuzi wake na uzoefu wake, lakini kwa kweli ana vitabia fulani ambavyo sio vizuri. Sasa watu tunawaita land miners. Hawa wanaweza wakakufanyia tukio la ajabu sana. Yaani ukakuta mtu yuko smart na nini alafu akaja kufanya kitu cha ajabu ambacho kila mtu kwenye kampuni au taasisi akashindwa kuelewa kwamba kimetokeaje. Kwa hiyo tunawaita land miners ambao mara nyingi mabosi wanakuwa na umakini sana. Hata akitaka kumexpose na muexpose kidogo kidogo kwa sababu ya riski kwamba anytime anaweza akafanya chochote, kwa sababu ni mtu ambaye ana character nzuri au ile cultural fit yake tunasema haiko sawa sawa. Sasa unapokuwa mwajiri, ili zoezi ningeshauri ulifanya, angalia wafanyakazi wako, afu anza kujiuliza mfanyakazi mmoja mmoja, huyu Asia Mohamed hivi huyu anaangukia kwenye kundi gani? Huyu John Paul yeye anaangukia kwenye kundi gani? Jitahidi kila mfanyakazi umweke sehemu fulani ili ujue unaweza kumsaidia namna gani ili aende kwenye kiwango kizuri, au kuna ambao unatakiwa uondoe. Kwa mfano unapoanza termination unaanzia hapa. Hii ndio sehemu ya kwanza unafanya termination. Kwamba watu wa namna hii maana yake ni watu ambao unatakiwa kuwapunguza au kuwa replace na watu wengine kwa sababu hawana value katika taasisi yako. Lakini wewe kama mfanyakazi pia, hebu leo ningependa uniambie, wewe unafikiri uko katika kundi gani kati ya haya manne? Ningependa uniandikie hapo chini kwenye comment ili na mimi pia niendelee kufuatilia zaidi. Vipi unafikiri katika mahali ulipo unafanya kazi una watu aina yote kati ya hawa? See you at the top.